Vichache tunavyoviona hapa. Anasema kwanza kabisa, kama nitaenda sawa sawa, ule mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kama ndani yako kuna shauku, kuna kiu ya kutaka kumpendeza Mungu kwenye maeneo yote ya maisha yako, hiyo kiu ipo, huo msukumo upo. Yani anasema haitawezekana kama hauna imani. Maana yake maombi yako yote kwa Mungu yatakuwa, Mungu, naomba niongezee imani, naomba niimarishe katika imani, ili imani iniwezeshe kukupendeza wewe. Na ukiangalia kwa haraka haraka maeneo ambayo yanafunua au yanaonyesha jinsi tunavyompendeza Mungu, yaani mtu akikuangalia kwa haraka haraka tu, maeneo ambayo yanaonyesha jinsi unavyompendeza Mungu ni katika mwenendo wako, your conduct day to day. Unahusianaje na watu? Unafanyaje mambo yako? Unachukuaje maamuzi yako? Umeona? Unaongea vipi? Unatamka vipi? Unawaza vipi? Unafikiri vipi? Yaani hayo ndiyo maeneo ya kujicheki kama kweli unampendeza Mungu au humpendezi Mungu. Na hayo maeneo ili yampendeze Mungu yanatakiwa kuwa boosted na imani. Ndiyo maana ukimwangalia mtu kufikiri kwake, kutafsiri mambo kwake, kuongea kwake, kutenda kwake, kufanya kwake maamuzi, alafu kasema huyu hampendezi Mungu, maana yake kiwango chake cha imani kwa Mungu wake ni kidogo. Kwa sababu namna utakavyompendeza Mungu inaamuriwa na hali yako ya imani ulionayo. Nakumbuka, unaweza ukamwomba Mungu usiku na mchana imani yako ikue, lakini kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi ya kwako. Anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Kristo. Sasa ili imani iweze kujengeka ndani yako, lazima uwe nafsi yako inasikia neno la Mungu. Kama nafsi yako haipati nafasi ya kusikia neno la Mungu kila itwapo leo, basi huwezi kuwa na imani. Na kama huwezi kuwa na imani, uwezo wako kumpendeza Mungu utakuwa mdogo sana, mdogo sana sana, kwa sababu huna kitu ambacho kina generate imani ndani yako, hauna. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani tunaipataje? Anasema imani inakuja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Kwenye Waebrania, kwenye Warumi. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kupitia neno la Kristo. Huna neno la Kristo, huwezi kusikia yale Mungu anayotaka. Na kama huwezi kusikia, imani haiwezi ikajengeka. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa sawa? Niliona nisisitize kipengele hiki. Lakini kuna kipengele kingine, mstari ule wa 15 na 16 I think. Anasema hivi, anasema mstari wa 15, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Anawazungumzia hapa wakina Abraham, wakina Isaka, wakina Yakobo. Anasema wao walikuwa wanautazamia mji ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni ni Mungu. Japo walikuwa wameambiwa kwamba Kanaani ndio urithi wao, Watairithi Kanaani. Lakini walipofika Kanaani, Biblia inasema, pasoma vizuri tu, waliishi kama wageni. Wakajenga matenti, hawakujenga nyumba za kudumu. Kwa nini? Anasema kwa sababu walikuwa wanautazamia mji ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni si mwanadamu bali Mungu aliye hai. Sasa anasema na kama wangalikumbuka nchi waliotoka, kama wangalikumbuka nchi waliotoka, huko Misri, huko sijui wapi huko, wangelikumbuka huko, anasema wangalipata nafasi ya kurejea. Wangalipata nafasi ya kurejea. Pointi yangu iko wapi hapa? Uwezo katika kumbukumbu, uwezo katika kukumbuka. Anasema wangalikumbuka nchi waliotoka, yani wangeweza kurejea. Kumbukumbu iko ya namna mbili, kuna kumbukumbu mbaya na kumbukumbu ya mambo mazuri. Zote hizo zina nguvu ya kukufanya urejee ulikotoka. Bwana asifiwe sana. Anasema hapa, kama wangalikumbuka walikotoka, hata wangeng'ang'ana namna gani, wangejikuta tu wamerudi. Nikupe mfano rahisi. Wana wa Israeli walikuwa wametolewa Misri, wanakwenda Kanaani. Walipofika mahali wakakutana na changamoto ya chakula na maji hakuna. Unajua, walikaa wakakumbuka walikotoka, wakasema huko tulikuwa tunakula nyama, huko tulikuwa tunakula sijui nini wali, huko tulikuwa tunapata maji. Wakakumbuka. Walivyokumbuka wakashindwa kuendelea mbele, wakamtafuta kiongozi wa kuwarudisha Misri. Kilichowafanya warejee Misri ni nini? Watake kurejea Misri ni nini? Ni kumbukumbu. Walikumbuka. Hawakujali tena kwamba Mungu aliwaokoa, Mungu aliwavusha bahari ya Shamu, aliwapigania kwa mkono ulio hodari. Hiyo kwao hawakuiona tena. Ninakueleza uwezo wa kumbukumbu. Walipokumbuka tu hayo, wakamwambia Musa, usitubabaishe. Kwanza huko tunakokwenda hatuna uhakika nako, sisi tunarejea. Wakajitengenezea kiongozi wa kuwarudisha kule. Uwezo wa kumbukumbu, uwezo wa kukumbuka. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Hiyo ni kumbukumbu ya mambo mabaya. Muangalie Daudi wakati anakwenda kupigana na Goliath, akakumbuka kumbukumbu njema, akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nilikuwa machungani, na nilipokuwa machungani alikuja dubu, mnyama mkali sana, akashika mwana kondoo wangu, nikaenda nikamnyang'anya kinywani mwake. Alikuja simba akachukua mwana kondoo wangu, nikashika ndevu zake namna hii nikamnyang'anya. Anasema Mungu aliyenipigania na dubu wale wakali, ndiye Mungu ambaye atanipigania na kumfanya huyu Mfilisti kuwa mmoja kama ya hao wanyama. Kilichomfanya apate nguvu ya kupambana ni nini? Ni kumbukumbu. Alipokumbuka kwamba Mungu kuna mahali alitenda, hakusikia woga, hakusikia kukata tamaa, hakusikia, alisikia kwenda na kupambana na Goliath. Nataka nikuulize wewe, wewe unakumbuka mambo gani? Ukikumbuka mambo aliyokufanyia jirani yako mwaka jana, ukakumbuka leo, una uwezo wa kuvuta uchungu na hasira, na saa hiyo hiyo ukaanza kukasirika wakati tukio lilifanyika mwaka juzi, lakini ghafla ukakasirika na uchungu ule ukajaa. Kwa nini? Uwezo wa kukumbuka. Ukikumbuka mambo aliyokufanyia sijui mke wako, mume wako mwaka uliopita, na wewe unakumbuka leo, yani ile kumbukumbu ina uwezo wa kukupeleka mwaka juzi ikawa ndio kama leo. Unaweza ukatoa na machozi na ukalia kabisa. Unaambilizwa nini? Ni tukio lililotokea mwaka majuzi, unakumbuka leo, kwa sababu adui ameweza kukurudisha kwa njia ya kumbukumbu. Anasema kama wangelikumbuka walikotoka, kama walikumbuka walikotoka, wangelirejea, kwa sababu kumbukumbu ina uwezo Wa kukutoa hapo ulipo na kukupeleka mwaka juzi kule ulipokuwa. Ina uwezo. Ndio maana shetani akitaka kukucontrol wewe, anashika uwezo wako wa kukumbuka. Umekaa vizuri kabisa, una amani kabisa, anabonyeza button tu, unakumbuka mambo mabaya, mambo ya giza, mambo maovu, unashangaa. Unaishi mwaka juzi wakati wewe uko leo. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wafilipi, ninafanya kitu kimoja, nayasahau yaliyo nyuma, nachuchumilia yaliyo mbele, ili niipate mede ya thawabu. Siwezi kuyakumbuka ya jana, siwezi kuyakumbuka ya juzi, yatanirudisha nyuma, yatanifanya nisikae kwenye nafasi yangu, yataniletea uchungu na maumivu wakati mimi nilishapona. Anasema nayasahau, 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 siyataki tena hayo, maana yatanifanya nipige mark time, nisiendelee mbele. Uwezo wa kumbukumbu. Lakini ukiwa kwenye changamoto ukakumbuka kwamba mwaka jana ilikuwa changamoto ndogo kubwa kuliko hii, na Mungu alinitetea na Mungu alinipigania, ile kumbukumbu inakukusanyia nguvu ya kuvuka kwenye hii changamoto iliyo mbele yako na kusema Bwana yule yule, Mungu yule yule aliyeniponya mwaka jana ndiye ana uwezo wa kuniponya mwaka huu. Mungu yule yule aliyenipigania kwenye ndoa yangu mwaka juzi ndiye ana uwezo wa kunipigania mwaka huu. Hajabadilika. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Kama wangalikumbuka ule mji wangalirudi. Wengi wenu mko hapa lakini mnakumbuka mambo ya mwaka juzi, na kwa sababu hiyo adui anawarudisha hatua 20 nyuma. Mlishakuwa hatua 50, lakini mnarudishwa hatua 20 nyuma, mnaanza tena kutoka huko. Ndio adui anachofanya. Unakwenda hatua 100, anakurudisha 50 nyuma, kwa sababu unakumbuka mambo ambayo yalishapita. Ndio maana Mungu kwenye principle yake anasema hivi, dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena, kwa sababu anajua gharama ya kukumbuka. Yaani ukishatubu namna hii, Mungu anasema hivi, dhambi zako na uovu wako, kama wewe utaukumbuka shauri yako, lakini Mungu anasema sitaukumbuka tena. Maana kama atakumbuka, anaweza akakuadhibu leo wakati kitu ulifanya juzi. Anaweza akakuadhibu leo wakati kitu ulifanya juzi. Unamwadhibu jirani yako leo kwa kosa alilofanya mwaka majuzi. Unamwadhibu mume wako leo kwa kosa alilofanya mwaka uliopita. Unamwadhibu mke wako leo kwa kosa alilofanya miaka iliyopita. Shida ni nini? Hujajua kanuni ya kimungu. Hujajua. Na hiyo itakutesa sana. Hutaweza kusonga mbele. Itakutesa sana. Anasema kama wangalikumbuka kule walikotoka, wangelirejea. Mwambie Bwana aweze kutawala uwezo wa kumbukumbu yako, akusaidie usivute kumbukumbu ya mambo maovu ukayaleta tena moyoni mwako. Yaliyopita yamepita, ishi leo, nenda mbele. Usiishi juzi, usiishi jana. Hapana, sio kanuni ya kimungu. Mungu angeyakumbuka ya kwako ya jana na ya juzi, akakukumbusha tu, akakukumbusha tu, wewe leo usingekuwa hapa. Lakini anasema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena. Wewe unayakumbuka hayo mabaya ya kazi gani? Yanaleta tija gani? Yanakuongezea nini? Yanakusaidia nini? Yanakurudisha nyuma tu kiroho chako. Kila siku unakuwa haukui, unakuwa mtoto tu, kwa sababu unarudishwa step nyingine nyingi nyuma. Usifanye hivyo, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hii kama nilivyosema, hii text imejaa utajiri. Hebu tulia tunapokuwa wewe mwenyewe, isome kwa kurudia, kwa kurudia na kurudia. Mwambie Mungu nisaidie.
Juzi tuliangalia kipengele kimoja tu pale, nasema kwa imani twafahamu. Yaani imani ndio inayokupa ufahamu. Hakuna imani, hakuna ufahamu. Hakuna ufahamu, hakuna kumpendeza Mungu. Utakuja kanisani lakini unakuwa kama mtu wa dini tu. Kama mtu wa dini tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, tumeelewana? Kuna mtu ana swali? Nimebakiza kama dakika 5 hivi. Kama kuna swali, kama Bible study ya aina fulani hivi, una swali hujaelewa mahali, karibu. Umeelewa sana, hebu tueleze kwamba mimi nimeelewa sana hapa mchungaji, hivi na hivi na hivi. Karibu. Asante Tom. Karibu.